Yeah. Aya, aya. Eh bwana, niache mzee wangu.
Shwari, ni aje ni aje?
Kama kawa.
Mzuka.
Bwana, tumezoea kuona watu ambao unafanya nao kazi, alafu ikifika mwisho ukawa ufanya nao kazi tena, tunajua tu kabisa kwamba Mr. T-Touch ameachana na huyu mtu. Lakini kwa Young D mpaka dakika hii hatujajua nini kinaendelea. Mnafanya kazi ama ni aje?
Bado tunafanya kazi. Tunafanya kazi vizuri tu. Japo sio hangout zile kama zamani na nini, kwa sababu tulikuwa tuna vitu vingi, mambo ya shows na vitu vingine, kwa sababu ya kuhakikisha career yake inakuwa goes.
Why umeamua kuwa mwanamuziki?
Yani ni vitu ambavyo navipanga. Nafanya vitu kwa sababu ya plan, kwa sababu unajua si tuko ndani ya mziki. Kwa kila kinachohusiana na mziki kinatuhusu. Ndio maana sometimes tunaendaga kwenye mashow huku, mafiesta tunakutana sana, unajua kwa sababu ya kuexperience vitu. So mi nahisi tu kwamba kila kinachohusiana na mziki kinatuhusu. Wenyewe wanasema kama una uwezo show it. Kama kuna msanii ana uwezo kuproduce, onyesha kuproduce. Mtu kama Barnaba ana produce, anaimba kwa sababu ana uwezo wa kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo usikuwa na uwezo wa kufanya hicho kitu itabidi ukivungie, lakini kama una uwezo sio mbaya ukafanya.
Hivi hakunaga zile issues zinatokea kwamba bwana huu muziki ni feeling, sasa mimi nimetengeneza hii beat, nikiangalia hii nimpe Maua Sama kweli, na kati mimi mwenyewe na mind kufumua, inakuwaje hii kitu?
Inategemea na plan na aina ya mziki pia unaofanya. Kwa sababu huwezi kuniambia mimi nitaitamani beat ya Maua Sama, sio kitu rahisi. Huwezi kuniambia mimi eti beat kama leo labda vile Yokote nikaimbia mimi, yani kwanza nilivyo na vile mziki unavyo sound ni tofauti. Umeelewa? Mimi napendeza kuwa na nyimbo fulani fulani hivi. Kwa hiyo wewe unafanya hivyo vitu unaamua tu kuwaachia watu. Kwa sababu hivyo vitu vingi pia mimi nimevifanya nikawaachia watu na bado nilikuwa artist, na maana ningekuwa na tamaa ningeweza kufanya nini? Kuvigeuza.
Una lebo hapa?
Lebo nao tena nadhani kuanzia mwakani ndio nitakuwa nao serious zaidi.
Una wasanii wangapi?
Nao wasanii 6.
Majina yao?
Majina kweli siko ready kuyataja kwa sasa hivi, lakini nataka iwe kama surprise. Lakini nina lebo na nina mpango wa kuanzisha kama kundi fulani hivi la watoto wangu ambao jina lao nitalitaja baadaye kwa sababu ya kufanya nao biashara mbili tatu.
Mara mwisho kukutana na Darassa ulikuwa ni lini na mliongea nini?
Ilikuwa majuzi na tuliongea vitu vingi tu kuhusiana na mambo ya muziki.
Tudokezee kimoja tu ambacho unaamini hakiharibu maongezi yenu. Amepanga baada ya muda gani anaweza kurudi kuwaletea burudani wa mashabiki wake?
Hilo kiukweli hata mimi hajaniambia.
Muono wako ulivyomuona Darassa, unahisi ni mtu wa kurudi kwenye muziki?
Mara nyingi Darassa vitu vyake huwaga ni vitu vya siri sana. Sikufichi. Ni vitu ambavyo hata si wenyewe sometimes washikaji zake hawezi kutuambia. Umenielewa hicho kitu? Kwa sababu gani? Mi naonaga mara nyingi hata utoaji wake wa project unaweza kumkabidhi mastering, lakini akatoa nyimbo muda ambao wewe hautarajii, au akatoa nyimbo muda ambao tayari kuna nyimbo yake iko hewani na inafanya vizuri. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye hatabiriki katika swala la maamuzi. Muda wote anaweza kufanya maamuzi ambayo anataka. Kwa mfano ilivyotoka nyimbo ya muziki watu tulimkataza bwana too much bado inafanya vizuri usitoe, lakini yeye alitoa. Sijui umenielewa? Hata baada ya kutoa kama alivyotoa too much, kama utanipenda bado ilikuwa inafanya vizuri. Sijui umenielewa? Kila sehemu ukipita unaisikia, lakini akatoa too much. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana maamuzi yake binafsi katika swala la utoaji project. Ndio maana hata mimi au Aba au nani mtoto ambaye yuko naye karibu hawezi kujua kwamba mchizi anawaza nini na ni muda gani anataka kutoa project. Yaani yeye anakurupukaga tu anasema bwana mimi leo nataka nipeleke project hivyo.
So wapenzi wa mziki wa Darassa, endelea tu kuwa tayari kwa sababu mchizi ni mtu wa kukurupuka kama ulivyomsikia Mr. T-Touch, yani saa yoyote anaweza akakinukisha. Mambo mengine yanayoendelea kwa sasa ni kupe tu mchongo mshikaji wangu. Kama wewe ni mtanashati na unaamini kabisa, yani ni mtu fulani unapenda kushine ila tu wasiwasi, huamini ni wapi ambapo unaweza kwenda kuchukua mavazi yako mazuri kwa bei rahisi tu kabisa, bei nyepesi, basi sikiza nikwambie, hawa jamaa wanaitwa Vunja Bei Fashion Store ambao wako pale Kinondoni studio tu. Ukifika pale kituoni juu utaona Vunja Bei, alafu pia wako Sinza madukani pale. Ukidondoka pale, hata kama umeenda na buku 10 Lazima ushine. Kuanzia t-shirt unaweza ukapata jeans, simple fresh, yani mambo yanakuwa yente. Alafu ukitoka pale unaingia zako kwa Aziz International Barber Shop ambao wako Mikocheni, zamani la Fiesta pale, unafika pale unaweka fresh uso wako, nywele na vitu kama hivyo, kucha namna gani vipi, una shine. Ukimaliza kushine unaenda pale kwenye TV yako ya Clouds pamoja na YouTube channel yetu ambayo ni CloudsMedia, unamcheki Simple na vipindi vingine ambavyo viko pale kwa ajili ya kukuletea.